Madam Catherine, naona una kitenge hapo.
Ndio, ndio,
Bila shaka kinahusiana na kongamano la UKWAKATA Taifa.
ndio.
Hebu tujuze kuhusiana na hicho kitenge, pengine wana UKWAKATA Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, hasa kina mama, bila shaka kitakuwa kinawahusu sana, hata kina baba pia najua hicho kinafaa kabisa kuweza kushona. Utaratibu wake ukoje hasa kwenye hicho kitenge?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyoanza kuzungumza mwanzo, la kwanza mi ningeomba kuhamasisha kwamba wanaukwakata wote kwanza tujitahidi kushiriki katika kongamano na kutoa michango yetu. Lakini kama tulivyosema katika ule mchango wa 50,000 tutapata tisheti ya UKWAKATA ambayo itavaliwa siku ya kwanza ya ufunguzi. Lakini kwa siku ile ya kilele ambayo ni tarehe 14, wote ambao tutashiriki tutatakiwa kuwa na vazi la kitenge cha UKWAKATA ambacho sasa kitakuwa kinazinduliwa rasmi, ingawa kilishazinduliwa na kimeshaanza kutumika, lakini kwa siku hiyo basi kitazinduliwa tena rasmi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vazi maalum ambalo litavalika siku hiyo na ndio itakuwa ni sare ya UKWAKATA, yani ya wanakwaya wote wa Katoliki Tanzania. Na kitenge hiki kinapatikana kwa bei ya shilingi 35,000. Na pia jambo lingine basi ni wahamasishe wanaukwakata wote kuweza kuhudhuria mazoezi kwa ajili ya kongamano ambayo yanafanyika kila siku ya Jumatano saa 10 jioni pale viwanja vya Kanisa Kuu.
Na hiyo ni kwa wanaukwakata wote, maana yake ni kwamba sio kwamba sisi kwaya mtakatifu nani parokia fulani, maana yake ni wote kutoka parokia mbalimbali za Jimbo Kuu Katoliki Dodoma wanakutana pale kanisa kuu.
Ndiyo, wanaukwakata wote kutoka parokia zote, hata za nje wale wanaoweza kufika, wanaruhusiwa kufika, lakini pia hata wale ambao wako pembeni wanaendelea na mazoezi huko walipo. Ila kwa sisi ambao tuko dekania za karibu, basi kila Jumatano tunahimizwa kukutana pale, na leo pia jioni kutakuwa na mazoezi pale, na pia kitenge chetu cha UKWAKATA kitapatikana pale kwa bei ya shilingi 35,000. Kwa hiyo tunaomba tujitahidi sote tuweze kukipata kwa sababu ndio sare ya kudumu ya UKWAKATA.